Hi guys, once again, mara ya pili, na pia nawashukuru kwa wale ambao mnaendelea kutusupport, na pia natumaini mko sawa. Huu ni wakati mwingine Mungu ametupa, ametujalia, kwa maana Mungu anatujali sisi wote ni watu wake na anatupenda. Uwe una macho, uwe mlemavu, uwe uko na shida fulani, sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu. Hii ni siku ingine njema ametujalia, kwa maana kuna wengine wako kule mahospitalini wamelazwa wagonjwa. Tunamshukuru Mungu kwa maana mimi amenipa nafasi ingine, niko na afya na pia wewe uko na afya mtazamaji, na wote ambao wanaendelea kutusupport this channel. The other time I told you that the only thing that you can support us with is only by subscribing, sharing and commenting and liking. Hiyo ndio ile njia tu utatusupport. And I remember I promised you that Kalonzo is going to appear, na kwa sababu niliwaahidi, ni najua kila mtu amemwona, na ni ile video nimepost before niapie. It is the second video of last week. Ni huyo kijana mliona, na aliwaomba mu subscribe, you like and share. So I also pray and ask you, it's my prayer that we are at least kwanza tufike 200, 200 subscribers. It will help us kuwafikia, maana ni mpango wa Mungu kuwa na channel kama hii. Kuna siku moja sikuwahi dhania ya kwamba siku kama hii nitakuwa na channel, but it's God plan that today we have a channel ambayo kila mtu leo hii for the first time itakuwa channel ya mafundisho mbalimbali na pia mafundisho ya ajabu ambao wengi wetu hatujui na hatufahamu. Kwa maana some of us tuna elimu ya kidini na watu wengi hawajui elimu ya dini vile niliweza kuambia. So elimu ya dini ni kubwa ambayo itasaidia watu wengi. Kwa hivyo wapendwa, before tuanze hata tuanze mambo ile ingine, I could like to share, I could like you to subscribe, to share and comment. This is another time. Kwa hivyo when you share, you have supported us. Hii channel iende juu, mambo makubwa ifanyike, manono manono, Mungu aonekane kwa hii channel, kwa maana sio sisi tunafanyanga mambo. Jambo lolote bila Yesu haliwezi songa mbele, lakini the presence of Jesus means a lot in our life. Where there is suffering, there is victory. Kwa hivyo natumaini ya kwamba hata wale ambao wameteseka kuna ushindi pale mbele. Haijalishi historia yako inasema nini, kwa maana there are friends those who just know your name. Kuna marafiki tu wanajua jina lako, lakini hawaelewi historia yako. Wengine sisi tumekuwa tumeongozwa na madhabahu, lakini siku ya leo ndio maana nimekuja na nizungumze kuhusu madhabahu ama maangano ambayo huwa yanawekwa kwa ajili ya kurudisha watu nyuma ama kuharibu maisha ya watu. Kwa maana siku ya leo hivi unavyoniona, kuna watu ambao wameongozwa na maangano, sheria za maangano ambazo ziliwekwa na shetani na waganga na kuzimu na babu zetu. Na hayo maangano kama yatakuwa hapo, maisha yetu itakuwa ngumu, na ndiposa unapata ya kwamba kuna watu wamepata kazi, lakini mara mingi hawajielewi, na wakipata kazi pia hata wakipata kazi na wapate pesa, utapata ya kwamba wanafanya kazi wanapata pesa, na hiyo pesa haina faida. Hii ni kwa sababu ya yale maangano ama agreement ziliwekwa baina ya mababu zetu na waganga na wachawi. Jambo lingine ni kuhusu ya kwamba pia maangano haya yanaweza kukuruhusu usome na pia ukose kazi. Pia yanaweza kukuruhusu uoe na pia ukose amani katika ndoa yako. Kulingana na maandiko ni kwa kwamba wewe na una matumaini ya kuoa na ukae na familia vizuri na ukuwe mtu wa maana sana. Lakini wapendwa, nakwambia ya kwamba kuna watu wamefungwa lakini hawajui. Ndio maana siku ya leo nimeja tena na hii program. As I've told you, it is a program of help. Ni ya usaidizi na ya kufungua watu macho. Si eti nafundisha haya mafundisho kwa sababu mimi niliteseka. Nafundisha haya mafundisho kwa sababu wengine wasaidike na wasipitie kile mimi niliweza kupitia. Kwa hivyo nawashukuru sana ambao mnaendelea kutusupport, na pia I could like ukipatana na hii video, you share, you subscribe. Kwanza you subscribe, you share, you like and comment. Ndio, that is the only way that you can support us. Hii si channel ambayo tutaitisha any support, na hata ikifika mahali tuitishe support, we shall tell you that we need your support. But hii channel moso ni ya kufungurisha watu macho, waelewe maisha yao vile yanaenda, kwa maana in the spiritual world we need a clinic, in physical world we need a clinic, in emotionally we need a clinic. Ndio maana nasema hii ni channel ya kufungua watu macho ili waelewe hati zile zimetengenezwa na maangano yamewekwa katika maisha yako. Leo nitakuwa nafunza ni na kabla nianze na nataka kuomba tu Mungu anisaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru na kupenda, mfalme wa falme. Umekuwa Mungu mwaminifu katika maisha yangu, umetawala maisha yangu, umenipigania mfalme wa falme. Ninapoenda kuongea na watu wako katika YouTube na media zingine, yule atakayefikiwa na hii habari, mfalme wa falme, ikawe ya baraka katika maisha yako. Wacha tuma Roho Mtakatifu ashuke ili akaweze kunisaidia na kupitisha ujumbe ambao umenipa, mfalme wa falme. Bariki nchi yetu ya Kenya, bariki dunia mzima, bariki watu wako, mfalme wa falme, kwa maana wewe ndio unabarikisha watu Bwana. Nimejiweka mikononi mwako, unitumie kama chombo. Nimeomba msamaha kwa ajili ya watu wale wengine, kwa ajili ya ukoo, kwa ajili ya kabila zetu, kwa ajili ya kabila zote za Kenya, kwa ajili ya viongozi, kwa ajili ya kanisa, mfalme wa falme. Nimeomba msamaha kwa ajili ya watu wote. Nimechukua nafasi hii kuomba msamaha, utusamee Bwana na utupiganie kwa wakati ambao umebaki. Endelea kuwa pamoja nasi, tuma Roho Mtakatifu akuwe pamoja nasi tunapoenda kuanza, mfalme wa falme. Wacha nianze na wewe na wache ikabariki watu wako. In Jesus name I pray and believe. Amen. Siku ya leo nazungumza kuhusu maombi maalum ya kujinasua na roho za kiuchawi na waganga na kuzimu. Kwa maana roho za kiuchawi ama uchawi ni jambo limekuwa katika taifa ama katika nchi ama katika dunia ambayo uchawi umekuwa sehemu ya ulimwengu huu. Kwa maana kuna watu wanategemea uchawi na kuna watu wanafaidika na uchawi, na pia waganga saa ingine wanatudanganya, wanatuambia wanatuganga, na unapata kwamba unapoanzisha kizazi ambacho ni kizazi za kutegemea uganga, huwa ni madhabahu, huwa unachimbika pale kwenyu. Na mara nyingine waganga wanadanganya ya kwamba they are there to help us, ni waganga wa kutusaidia.
lakini si waganga wa kutusaidia. Mara nyingine unapata ya kwamba hawa si waganga wa kutusaidia, ni waganga wa kutufunga maisha yetu yote. Na unapata ya kwamba mara mingi kwa sababu ulienda kwa mganga na akakudanganya na akakufunga, maisha yako inakuwa tofauti. Na kutoka pale utaishi maisha ya kung'ang'ana kwa sababu umeenda kwa mganga. Mganga anakupa maisha ya kung'ang'ana na ya kumtafuta akugange ndio maisha yako ikuwe mazuri. Kwa hivyo siku ya leo kuna kitu ya maana kabisa katika maisha yako. Mimi nitaweza kukufunza, mimi nitaweza kufumbua katika maisha yako, uelewe ni pande gani huko, kwa maana watu wamepelekwa kuzimu. Pia kuzimu inachangia sana kuleta watu chini. Wachawi, waganga na kuzimu, hizi ni sehemu ama maeneo watu wameenda sana, wa ulimwengu wanazitambua. Utapata ya kwamba watu wanaenda kwa kuzimu kuchanwa chana na kwa wachawi ndio asirogwe. Lakini wacha nikwambie mpendwa, mara mingi unadanganywa ya kwamba umeenda kuchanjwa, usidanganywe, hapana, usirogwe, hapana. Hii ni njia ya kufunga familia yako na kuanzisha madhabahu ya kukurudisha nyuma maisha yako yote, na hivyo sivyo nataka. Nataka kukuambia mpendwa ya kwamba nimeleta habari ya kufungua macho ndio tuache maisha ya waganga. Kwa hivyo leo nazungumza maombi maalumu ya kujinyasua na nguvu, kujinasua na roho za kiuchawi na waganga na kuzimu. Kwa hivyo watu wengi wamefungwa na waganga, wamedanganywa, wengine na wachawi, wachawi wameroga watu bwana. Unapata ya kwamba mchawi anaroga mtoto wako aendelee, alikuwa anasoma vizuri, inafika mahali anaisha. Mtoto wako alikuwa na kazi nzuri, mwingine akamuonea wivu, akampeleka kwa wachawi, akamalizwa. Picha zako zinapatikana kwa waganga. Kwa hivyo nataka kuambia wapendwa, na wale wamezoea hizi tabia za waganga, ni tabia mbaya sana. Na ni tabia ambazo za kufunga ukoo wako kama hujui. Na hii video ukipatana nayo YouTube, I please listen to this. It will help you and it will help your family. Waekee wasikie kile nitakachoenda kuongea, kwa maana ni cha maana sana na kinaweza badilisha maisha yako. Wengi wamepotea kwa sababu ya kutosikia na kutotaka kusikia ni nini watumishi wanataka wanaongea. Kwa maana wengi wako lakini hawafikiwi na hizi habari, kwa maana wao wana ignore and they don't know what is happening in their life and they are suffering. Kila siku there is suffering. And I have told you that where there is a sign of suffering, there is a sign of victory. Kuna ushindi. Haijalishi maisha yako imekuwa namna gani, haijalishi waganga wamefunga maisha yako namna gani, haijalishi wachawi wamekuroga mpaka level gani, kuna ushindi na unashindaniwa na nguvu za Mungu na maisha yako inakuwa tofauti kabisa. Mpendwa, na kujua ya kwamba Mungu atakusaidia na atasimama na wewe. Mungu amesaidia wana wa Israeli, amesaidia mji wa Ezekieli. Haleluya! Amesaidia watu kutoka shida, wakiwa wamefungwa, wakiwa wameungua. Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wameungua sana kwa sababu ya utumwa. Kuna watu wameungua sana kwa sababu ya utumwa. Kuna watu wamepitia mambo magumu, wameungua, wameisha, hawana la kufanya, hawana la hata mawazo yao imeshikwa nyara, wameharibika akili na mwili, they don't know what to do. Yani self destruction imeingia katika maisha yao. Unapata ya kwamba huyu mtu ako lakini hayuko, huyu mtu ana macho lakini haoni. Vivyo hivyo ni nguvu za giza, dunia ya giza unapata inafunga watu na waelewi. Ndio maana nimeamua siku ya leo nikufunze maombi maalum ya kujinasua na nguvu za kiuchawi ama roho za kiuchawi na waganga na kuzimu. Hebu sikia hii, inasema ya kwamba maombi haya ni kwa ajili ya wale ambao wanataka au wanatamani kujiondoa kwenye maangano ya uharibifu.
Kwa hivyo kuna maangano ambayo iliwekwa na mababu zetu na waganga na shetani ya uharibifu, na haya maagano ikiendelea kukaa katika maisha yetu, unapata yametufunga na hatuna la kufanya ama la kutenda. Na ndio maana nikasema nifunze hii kitu. Hii maombi ni ya mtu ambaye anataka ama anatamani kujiondoa kwenye yale maangano ya uharibifu. Kwa hivyo mpendwa, wewe kama unatamani ama unataka kujiondoa katika haya maagano, kuna vile unapasiwa kufanya. Kwa hivyo hao maangano na nguvu za giza, haya ni maangano na nguvu za giza, hizi zinafunga maisha ya mwanadamu. Unapata ya kwamba mwanadamu hapo pale na hajui ni nini analolifanya. Hata hii maagano kuna venye inafunga watu, unapata ya kwamba juu wewe unategemea uchawi, hakuna siku utakumbuka kuna jina ambayo inafaa ikusaidie. Na ndiposa nikasema kwamba inafunga mtu anakuwa hawezi kumbuka, na wanakuganga vile utarudi. Si ati wanakuganga ati uende ukasaidike, wanakuganga vile utarudi tena wapelekee pesa, lakini watu hawaelewi. Mchawi anakuroga, ndio akisha kuroga utapelekwa kwake wakurogoe tena. Kwa hivyo ndio nasema ya kwamba mpendwa, kuna shida. Kwa hivyo hii ni maombi, yani unafaa ujiondoe. Hii unafaa ujiondoe kwa haya mambo yasije yakaja yakawa mzigo kwako na kwa watoto wako. Kwa hivyo maagano haya ya uharibifu yapo kwa ajili ya kuharibu tu na si vinginevyo. Na haya maagano yako, hizi nguvu ziko kwa ajili tu ya kuharibu, kwa ajili tu ya kuvunja vunja na kukata watu. Haleluya! Juu ya kukurudisha chini, yako tu kwa sababu ya kuharibu. Yaharibu boma yako, yaharibu maisha yako, yaharibu destiny yako, yaharibu ndoto zako, yaharibu vision zako, kila kitu. Hii maangano ni ya kuharibu, na haya yalitiwa na mababu zetu. Kwa hivyo wapendwa, na kadri haya maangano yanaendelea kuwepo, uharibifu hauepukiki. Na haya maangano hivyo tu yanaendelea kuwa hapo, huyu uharibifu hauepukiki. Unajipata ya kwamba the more you are struggling, the more you are tired. Unaendelea tu kung'ang'ana na hakuna kitu unapata faida, kwa maana umefungwa na haya maagano. Kwa hivyo yanasema haya maagano vile yanaendelea kuwepo, vivyo hivyo yanafanya maisha yako kuwe magumu, na kwa maana unaweza yafanya kwa kujua ama pasipojua. Mara mingi unapata pasipojua iliwekwa na mababu zetu na mama zetu, baba zetu, na hiyo inakuwa hivyo kwa maana ni kitu imeanzishwa. Kwa hivyo nawashukuru sana, na pia mkiendelea kusikiza hii video, msubscribe and then you share and comment. Kwa hivyo nawapenda wapendwa, Mungu awabariki sana sana, tutarudi tena. Mungu awabariki. Nimerudi tena. Before nianze tena, naomba usubscribe, you like and share and comment, my friend. This is a very important message ya dunia, hata si ya Kenya peke yake, ya watu wa dunia. Na because I know the world, kuna ile inaitwa language translation. Hiyo inaweza translate to another nations, wenye wasikii Kiswahili ama nini, wasikie kile ninachosema. Kwa hivyo wapendwa, nimefika hapa ya kwamba haya maangano ama madhabahu kama yako katika maisha yako, and the more yako katika maisha yako, yanakuwa ngumu kwako kuyaelewa, kwa maana hutakuwa unafanya jambo inafaulu, kwa maana umefungwa Namba 1, inakufunga macho, akili, mwili na mawazo. Unakuwa ya kwamba wewe uelewi ni nini inaendelea katika maisha yako. Na maagano ambayo ninayazungumzia hapa ni yale ya kurithi au yaliyoingizwa na mhusika, aidha kwa kujua au pasipojua. Vile nimekuambia kwamba unaweza ingizwa kwa maagano ambao kwa kujua ama pasipojua. Haleluya, pasipojua, na unapata ya kwamba uliingizwa na ndio yanakukula katika maisha yako, na unapata ya kwamba kile unachofanya akisongi, kwa maana umeingizwa katika madhabahu ambayo haikuruhusu usonge mbele. Na sielewi kwa nini wengine wanajiingiza wao wenyewe. Kuna wale ambao nafsi zao zimefungwa, wako na weak mind, yani hawezi elewa nikipita hii njia kuna uharibifu fulani utaweza kuonekana. Na ndio maana nimekuja, yani nifungue watu macho wajielewe, kwa maana mimi nimeona watu wanakuliwa na madhabahu. Nimeona watoto wakipotea kwa sababu ya makosa ya babu zao, makosa ya baba zao, makosa ya mama yao. Na ndio maana nimekuja wapendwa na wapande, tafadhali na waomba hii, kama hii message itakufikia YouTube, Facebook, TikTok, wapi, naomba tu sana uisikize. Ya muhimu ni kusikiza chenye naongea, si hata kulike ama comment. Ya muhimu kwa hii ni kusikiza kile ninachoongea, maana kimekula watu, kimelimit watu usiendelee katika maisha yao, na kinaweka watu uoga. Unapata ya kwamba hii madhabahu yako, lakini wengine hawajui, lakini wamefungwa, maisha yao ni ngumu. Ndio nasema ya kwamba kwa sababu ni maagano ya uharibifu, ni muhimu kujiondoa au kuvunja maagano hayo. Lazima ung'ang'ane vile utajiondoa kwa hizi vitu, kwa maana usipojiondoa kwa haya maagano, your life will no longer be the same. Utaishi maisha ya kung'ang'ana, na unapata ya kwamba Mungu alikupangia kuwa na maisha mazuri. Anasema mimi nina mpango mwema kuelekea maisha yako. Kwa hivyo kutoka mwanzoni Mungu akawa na mpango mwema kuelekea maisha yako, lakini nao madhabahu yakawa na mpango mwema kuelekea maisha yako. Kwa hivyo wewe ukajipata za trap kwa kujua ama pasipojua, ukajipata pabaya. Ndio wapendwa, nawaambia ya kwamba lazima ujiondoe ama kuvunja haya maagano katika maisha yako, ndio ukue tofauti, ukue unaabudu ule Mungu wa kweli. Na ndio maana nikasema kwamba ili kuyavunja, hii ndio muhimu. Ili kuyavunja lazima utangaze kuyavunja. Haleluya! Kwa sababu unajua haya madhabahu yako katika maisha yako, na yanakukula na yanakupiga. Lazima utangaze. Haleluya! Lazima utangaze kuyavunja. Lazima mpendwa, kwa maana umejua ukweli. And the Bible said the truth shall set you free. Ukweli utakuacha huru. Kwa hivyo unapojua ukweli ya kwamba mimi na deal na haya madhabahu ya aina hii, ndipo hapo ndipo utasimama na maisha yako yawe tofauti, kwa maana utatangaza kuyavunja na uyavunje. Na inawezekana maagano mengine yapo hapo kwa muda mrefu. Kwa hivyo unapata ya kwamba maagano mengine yako pale kwa muda mrefu. Maisha yako ni ngumu, wewe uelewe ni nini inaendelea katika maisha yako, na ti haiishi saa hizi. Haya maagano yatakaa kizazi yako, itafunga kizazi chako mpaka ushangae, kwa maana wewe uliacha umeweka misingi mzuri, lakini mtu mwingine ikatokea akaweka misingi ya kwake, na wengine wamezaliwa wakiwa wamebeba maagano ya kuzimu na wapi na wapi, yakapata maagano mengine ya kifamilia. Kwa hiyo unapata amefungwa na maagano na nguvu za giza na washawi wa kila aina katika maisha yake. Sasa haya maroho ama hizi nguvu hazitampa nafasi hata kidogo ya kung'ang'ana ama kutokelezea katika maisha. Ndiposa nikasema maagano mengine yamo kwa muda mrefu, yani yako pale ya kunyanyase.
Na kwa sababu ni maagano ya uharibifu, lazima ifanye ile kazi ambayo imetumwa ikuje ifanye. Kwa hivyo shida yoyote unapoiona katika maisha yako mpendwa, imesukumwa na ufalme fulani ama giza, nguvu fulani za giza ama maagano fulani, ikiwa na mtu fulani imesukumwa ikuje ikumalize. Ndio maana nimesema ya kwamba yamo kwa muda mrefu, na kwa hivyo ni lazima kuomba kwa bidii. Sasa hii haina mambo mingi, lazima sasa tujifunze kuomba sasa, ndio haya maagano yavunjike katika maisha yetu, ndiposa tuone mabadiliko katika maisha yetu. Lazima haya maagano tujue ya kwamba haya maagano tuombe sana ndio yavunjike. Na ndio Biblia inasema ya kwamba Wakolosai wa pili 14 to 15 anasema akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kushtaki kwa hukumu zake, aliyekuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwe tena, akaigongomea msalabani. Akishazivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mgongo, kwa ujasiri akazishangilia katika msalabani pale. Hii inaongelelea Yesu ya kwamba kila kitu akishavuta ile hatia, ya kwamba Yesu aliondoa kila kitu katika pale kinaweza dhuru maisha yetu, na tuwe kitu yoyote ambayo kinaweza dhuru maisha yetu na kinaweza kutufanya tukuwe na maisha magumu. Yesu pale msalabani alikifuta, alitoa ile hati, zile shida zote alizitoa. Ndio ndiposa mimi na wewe na huyo mwingine, dunia mzima, kwa maana amekufa kwa sababu ya dunia mzima. Biblia inasema ya kwamba utukufu aliyopewa na baba yake ndio ile utukufu ametupa. Amani aliyopewa na baba yake ndio ile amani ametupa. Ndiposa mimi na wewe na ule mwingine tukuwe na amani. Kwa hivyo, na pia unaposoma Wagalatia, Galatians 3:13 to 14, inasema Kristo, inasema nani? Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Haleluya! Laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Haleluya! Laana kwa ajili yetu. Unajua, unaweza ona naongea mambo ya laana, uelewi laana zile naongelelea ni kuhusu nini. Kwa mfano, kuna laana zote za uharibifu wa kiakili na kimwili. Unapata mtu ana udhaifu wa kiakili, ako weak in mind, ajielewi, na pia mwili wake uko weak, yaani yeye hana nguvu, hana afya, ni mtu hayuko tu kabisa. Kwa hivyo kuna laana ingine kama laana zote za kushindwa katika kila jambo unalolifanya. Unapata ya kwamba kuna mtu ama familia fulani kwa sababu ya maagano fulani iliwekwa, wanashindwa kwa kila jambo wanalolifanya. Haleluya! Wanashindwa kabisa kwa kila jambo wanalolifanya. Na ndiposa nikasema ya kwamba haya maagano kadri yanapokuwepo katika maisha yako, kadri uharibifu huwezi epukika. Unapata ya kwamba wewe ni kuharibika tu, hakuna maendeleo unayo. Kwa hivyo ni kuvunjika, kuharibika, kuona mashida, magonjwa yanakutembelea kila mara. Kwa hivyo ndiposa nikasema kuna udhaifu wa kiakili na kimwili. Haleluya! Hiyo ni laana, na hii yote Yesu akasema yote amefanywa kuwa laana, ndio mimi na wewe tukuwe na maisha mazuri. Akasema ya kwamba alitukomboa katika laana ya Torati na Alifanywa laana kwa ajili yetu, na akafanywa laana kwa ajili yetu. Yesu mwenyewe amefanywa laana kwa ajili ya maisha yangu na maisha yako. Kuna laana ya umaskini. Unapata boma yenyu hata hakuna mtu alienda driving school, hata hakuna mtu amesoma, hata hakuna mtu amejenga, kwa maana kuna roho na maangano yamewekwa pale kuwazuia msitajirike. Haleluya! Unapata ya kwamba wewe unang'ang'ana mtajirike, lakini ile maangano iko pale ni maangano yasiyo kutajirika, ni maangano ya umaskini, ya ufukara. Ona nguo, unapata ya kwamba wengine hawana manguo, ni shida kupata manguo, kwa maana ni umaskini unatembea katika maisha yao. Kuna laana ingine, laana.